Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson ameliomba radhi bunge kwa kushiriki sherehe ya vinywaji iliyofanyika nyumbani kwake wakati nchi yote ikiwa kwenye masharti makali ya virusi vya korona. Bwana Johnson amekataa kujiuzulu akisema alidhania anafuata maelekezo ya kudhibiti virusi vya korona kwa matukio ya kazini, lakini amekubali kuwa umma wa Uingereza unaweza usifikirie kama alivyoona yeye. Amewataka wabunge wasiingilie matokeo ya uchunguzi wa tukio hilo. Wakati wengine wakiona ni sherehe, tukio hilo la mwaka 2020 lilifanyika wakati watu walikuwa kwenye masharti ya kutokukaribiana nchini Uingereza. Wazir Khamsin ana maelezo zaidi.
Anainuka kukabiliana na hasira, Boris Johnson aliondoka ofisini kwake asubuhi na kuelekea bungeni baada ya kuibuliwa taarifa kuwa alishiriki sherehe maarufu kama Njoo na Kilevi Chako mwezi Disemba katika bustani nyumbani kwake wakati wa masharti ya korona. Atasema nini? Atasema nini kujibu hoja wa wapinzani wake?
Those who knew him as a friend. Mr. Speaker, I want to apologise. I know that millions of people across this country have been
Bwana Spika, nataka kuomba radhi. Najua mamilioni ya watu kote nchini humo wamejitoa sana kwa miezi 18 iliyopita.
I know the anguish that they have unable
Najua madhila ambayo wamekuwa wakiyapitia, kushindwa kuwaombolezea ndugu zao au kufanya wanayoyapenda.
unable to live their lives as they want
Na najua hasira walionayo kuhusu mimi na serikali ninayoiongoza wanapofikiria kuwa ofisi ya waziri mkuu yenyewe haifuati kwa vitendo masharti iliyoyaweka yenyewe.
And I know the rage they feel when they think that in Downing Street the rules
Japokuwa siwezi kujua hatima ya uchunguzi wake, nimejifunza vya kutosha kwamba mambo hayakuwa sahihi na nalazimika kuwajibika ama kubeba lawama.
by the people who make I cannot anticipate inquiry. I have learned enough.
Baada ya kuomba radhi, amekubali kuwa alishiriki kwenye tukio hilo.
Number 10 is a big department with the garden as an extension.
Aliamini kuwa na tukio la kikazi, lakini pia amekubali kwamba wengine hawakuliona kwa namna hiyo.
But Mr. Speaker,
Well, there we have it.
Haya ndiyo hayo sasa, baada ya miezi kadhaa ya kudanganya na kukana taswira ya kudhalalisha ya mtu anayeishia ukingoni. Kujitetea kwake ni kwamba hakujua kwamba ile ilikuwa ni sherehe. Ni upuuzi mkubwa kuona utetezi wa aina hii kwa umma wa Uingereza. Hatimaye amelazimika kukubali kile ambacho kila mtu alikijua, kwamba nchi nzima ilikuwa imefungiwa ndani wakati yeye akiwa mwenyeji wa sherehe za kunywa pombe kwenye makazi yake mtaa wa Downing. Je, sasa anaweza kufanya jambo la busara na ajiuzulu?
And resign.
Tarehe 20 Mei 2020, wafanyakazi wa ofisi ya waziri mkuu walikaribishwa kunywa bila kukaribiana katika bustani ofisini kwake. Njoo na pombe yako, ilisema barua pepe kutoka kwa afisa mwandamizi. Moja ya matukio kadhaa ya mwaka 2020 yanayofanyiwa uchunguzi.
As an ex-soldier, I know how to follow the rules.
Vyama vya upinzani sasa vimeungana kumtaka Boris Johnson ajiuzulu.
But the Prime Minister, well, the Prime Minister.
Baadhi wanasema labda ni utani kuhusu hali yenyewe, lakini kwa Boris Johnson inaweza kuwa hali ngumu zaidi. Wazir Khamsin, BBC.